Good afternoon to you, Elvis.
Good afternoon. Thank you very much. You're coming to you from the Eldoret Sports Club. This is the main forum where the event is expected to kick off on Wednesday, where President William Samoei Ruto, Opposition Chief Raila Odinga and Deputy Rigathi Gachagua are expected here, senators, MPs, and also ward representatives. Remember, this year's theme is 10 years of devolution, the present and the future. Right about now, nitazungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu. Kaka, utuambie wanakuita nani ukiwa kijana chipukizi, what do you expect hasa kwenye kongamano hili la ugatuzi?
Naam, kwa majina naitwa Engineer Kipchirchir Felix Masonic, na kama mkaaji hapa Uasin Gishu na kijana, kongamano hili la ugatuzi linapopangwa na kesho tunapotarajia kongamano hili lianze, tunatarajia rais ambaye ni William Samoei Ruto akija hapa Eldoret, tunamtarajia kuja zungumzie mambo ya ajira kwa vijana, na hiyo ndio tunajua kongamano hili la ugatuzi litakapokuja hapa Eldoret, biashara zetu na biashara za wafanyikazi hapa Eldoret zitainuka na zitakuja juu, na tunavyoona mipango hivi inavyoendelea, wafanyikazi wa hapa Eldoret na hapa Uasin Gishu na jumla NOREB, North Rift Economic Region, tunajua biashara zetu zinashika laini, na sisi kama vijana tunatarajia rais aje kutusaidia kwa upande wake. Shukran.
Asante sana kaka, wanakuita nani? What do you have to say about the Devolution Conference?
Kwa majina naitwa Dennis Chirchir kutoka upande wa Kesses. Kwanza kabisa ningependa kushukuru hii kongamano kwa sababu inatupea nafasi ya kuweza kureflect on the 10 years of devolution since the inception ya mambo ya county governments. As we start the beginning of this devolution conference, tuna expect a chance ambapo tutakuwa na uwezo wa kupata kuboost our economy through business, networking opportunities ambazo zitakuwa hapa, exchange of ideas na baadhi ya sporting activities ambazo tuko nayo. So kwa wananchi wote ninasema karibuni Uasin Gishu, Eldoret koga.
Asante sana. Naona jamaa mrefu hapa kunishinda. Youth bunge, kiongozi, wewe kama rais wa bunge ya vijana unasemaje?
Okay, kwa majina naitwa Kevin Kipleting, kiongozi wa vijana hapa Uasin Gishu County. Mimi kwanza ningependa kuwakaribisha wale viongozi wote wa ugatuzi. Siku ya pili ya hii mkutano tunatarajia rais wetu hapa nchini Kenya ambaye ni Ruto, na ningependa kuambia President Ruto akuje afeel nyumbani, hapa ni nyumbani. Kitu ya pili ningependa kusema ni kwamba hii siku ya ugatuzi itasaidia vijana kwa sababu wale viongozi wa ugatuzi wanakuja kuchangia yale opinions ama yale ideas, wanakuja kuchangia ideas yenye itasaidia vijana. Kwa mfano kuna watalaunch EBSET hapa Eldoret, kuna maneno ya Aparata ita employ vijana, kuna yale mambo ya vijana yenye itakuja kuchangiwa hapo Uasin Gishu County. Kitu ningependa kusema ni kwamba hapa Eldoret tunafurahia sana hii siku ya ugatuzi, tutasherekea na tunakuja kuchangia yale maneno, na hiyo siku tunatarajia rais, kiongozi wa vijana hapo Uasin Gishu County apate nafasi moja aongeleshe rais, amwambie yale maneno vijana anapitia hapo Uasin Gishu na Kenya mzima. Otherwise, karibuni Uasin Gishu, tunawakaribisha hapa Eldoret, mfeel vizuri na kila kitu itakuwa sawa.
Naam, tuna expect more than 10,000 delegates na umeangalia jinsi maandalizi yalivyo, kumekuwa na facelifting hapa town. Je, unaona kwamba tuko tayari kisawasawa kuhost watu wote?
Okay, kulingana na yale mipango gavana wetu ameiweka, sisi kama Uasin Gishu County tunaona ya kwamba tuko tayari kwa siku ya ugatuzi. Kesho viongozi kuanzia leo viongozi wamefika, wamehudhuria hapa, kuna viongozi wamefika walikuwa kuanzia jana, na sisi venye tumejipanga hapo Uasin Gishu County tukiongozwa na gavana wetu Jonathan Bii amejipanga kwa hii siku. Hii siku ni siku ya maana kwetu sisi, na tunaona gavana amejipanga. We are ready for the Devolution Conference. We are very ready. Kulingana na ile mpango imewekwa hapa hapo Eldoret, tunaona Eldoret imekaa safi. Ukiona hapa mpango imekuwa sawa sawa, ukiona wanajeshi wamefika hapa, mapolisi, ma AP, ma NYS wote wako hapa, na utaweza kujua hapa sisi tuko tayari kwa hiyo siku. Tunaona mpango iko sawa pale kwa exhibitions, maneno imepangwa. Hiyo siku tutaona yale mambo wanabiashara wanakuanga nayo.
Asante sana. Thank you very much. You've heard from youth drawn from the county of Uasin Gishu and the North Rift region at large. As I told you before, President William Samoei Ruto is expected on Wednesday to officially open this conference. Later, I'm told Deputy President Rigathi Gachagua and opposition chief, and also the two speakers from Senate and the National Assembly. From the county of Uasin Gishu, it's back to you in studio. Of course.